Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Wema Sepetu. Tunafahamu bado yuko huko mikoani, yuko zake Njombe huko Iringa ndani ndani kule, akiwa anafanya kampeni ya kuhamasisha watu waweze kuchanja chanjo ya Uviko. Yuko kule anapambana vitu kama vile. Sasa kule anakutana mashabiki zake wengi sana, mashabiki wengi ambao wanaonyesha jinsi gani wanampenda. Mashabiki wakimwona Wema Sepetu wanamkumbatia, wanambeba, wanafurahia naye kabisa, kwa sababu ni bahati sana kukutana na Wema Sepetu, alafu akawa anakuambia jamani, fanyeni kuchanja basi. Na ile sauti yake, sauti moja makini sana, sauti ya kumtoa nyoka pangoni, hata kama akiwa yuko mbali kiasi gani, akisikia sauti ya Wema Sepetu basi lazima atoke. Wema Sepetu ni mrembo, wanakuambia hachuji. Nimetoka kuletea picha moja kwake Wema Sepetu ambayo alipiga kipindi hicho miaka ya nyuma, mwaka 2006, kipindi hicho bado mdogo sana, miaka 16, akiwa bado katoto kazuri ka kuvutia. Kwa watu wakasema kwamba kipindi hicho ungetumia akili basi wewe ungekuwa ni mtu mkubwa kwa sasa hivi Tanzania, ungekuwa na maduka kama ya Fred Vunjabei kama 30 katika nchi hii. Lakini sasa pia kuna peji moja hapa ya udaku imeweza kuposti video yake ya mwanadada Wema Sepetu, na watu wanauliza kwamba hivi Whozu kweli huwa naye anamfanyia Wema Sepetu hivi, anambeba kama hawa washikaji watu wa Iringa huko ndani Njombe wanambeba Wema Sepetu kama kakaratasi huko natangaza jamani, jamani mchanje, huku amebebwa juu, washikaji wanambeba. Wengine wanasema kwamba Whozu hana wivu kweli jamani. Njombe kulivyo na baridi, alafu mwanamke mwenyewe ni Wema Sepetu, mtu ambaye inaonekana huwa ni mama huruma pia, ni mtu ambaye akililiwa tu mara mbili mara tatu basi anakuonea huruma, anakuambia basi utakuja jioni, lakini sio mazoea. Umeona, kwa hiyo anamchukulia Wema Sepetu ni mtu ambaye huwa anahurumia sana, kwa sababu aishakuwa na watu wengi sana kwenye mahusiano kina PSK. Mwijaku siku moja anasema kwamba hivi dada yetu Wema Sepetu alipendea nini kwa PSK? Mwanaume mwenyewe ukimwangalia hana muonekano wa kuweza kuendana na huyu bidada Wema Sepetu. Kwa hiyo PSK anachukuliwa na Mwijaku kama vile ni mtu ambaye haendani kuwa na Wema Sepetu. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana, muda ni mchache. Sasa kuna video hii ambayo imeweza kupostiwa, hebu tuangalie alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments. Watu wanasema nini baada ya kuona hii video bidada akiwa anabeba bebwa juu huko Iringa, wanamnyenyua nyenyua. Hebu tuangalie kwanza mara moja, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments. Kama kuangalia, unamuona hapo Wema Sepetu anafurahia kabisa. Wanasema kwamba hivi na yeye Whozu huwa anambebaga hivi huyu dada. Wanasema kwamba I say, watu wa Iringa na Njombe wameshazoea kubeba magogo ya mbao. Sasa Wema Sepetu watashindwa nini? Maana Wema Sepetu ni mwembamba alafu ni mwepesi hata kumbeba. Wasema jamaa aliyembeba hapo anafurahia sana kumbeba Wema Sepetu, maana ni kama vile bahati kupata bahati ya kumbeba mwanamke kama huyu mrembo, ni bahati kabisa, halafu ni kepesi, wala hakachoshi kubeba. Anasema kwamba kuhamasisha watu kuchanjwa sio masihara, inabidi ujitoe akili, uwakubalia kufanya chochote unachokitaka. Ukisema uende wakikushika unakuwa mkali, hakuna atakayechanja, na wewe unataka wachanje ili upate pesa. Kwa hiyo Wema Sepetu lazima afanye hivyo ili watu waweze kuchanja. Wanasema kwamba kuhamasisha, okay, nimerudia. Wanasema yani huyu, anasema kwamba yani huyu anavyojiachia, I say sidhani kama atabaki salama huko Njombe, maana kule kuna watu wanajua tena. Angalia si akarudi na mimba alafu akaja akabambikiziwa ni ya kwake Whozu. Kwamba Kule Mbeya, Njombe huko Iringa, wanaume wa kule wanajua sana, wanajua haya mambo. Kwa hiyo asija akajikuta anashikwashikwa hivyo zikampanda kichwani, akajikuta anatoka kule na mimba, alafu akaja akamsingizia Whozu. Wasema anauza hii akaunti, ninauza hii akaunti jamani. Okay, matangazo. Wasema kwamba huyo mbebaji sasa karelax kama akabeba kidudu tu kidogo sana. WEMA Sepetu jamani kakondeana. Ingekuwa ndo kipindi kile ana mwili wake wote, sidhani kama wangeweza kumbeba, sidhani kama wangeweza kumbeba hivyo. Wasema kwamba WEMA Sepetu jamani ana mwili flexible sana, yuko vizuri, mimi nampenda. Hata kama kuna watu wanamchukia Wema, lakini Wema ni mzuri jamani, tuacheni maneno maneno, ni mzuri, ni mzuri tena. Unasema kwamba jamani, kwani shida ni nini hata kibebwa, kwani nyie mnataka nini? Wanasema WEMA Sepetu ashakuwa wa kila mtu, kila mtu anayejisikia kujishikia anajishikia tu bila wasiwasi. Kwa sababu sasa hivi jamani, eti hana sehemu za asili. Ana nini sasa jamani? Anayo sehemu ya asili, si mwanamke. Wasema kwamba WEMA Sepetu mimi nampenda. Wasema kwamba jamani, kawema kameshakondeana, ndio maana kila mtu anakaona ni kama vile kakufanyia mazoezi kubeba tu. Ingekuwa ni zamani hakuna mtu akuweza kumbeba kirahisi. Wema alikuwa ni mrembo na kiukweli kipindi hicho yupo na Nasibu Abdul Juma, mtoto alikuwa na nyama, mtoto alikuwa ameumbika, mtoto ana steki kama zote. WEMA Sepetu alikuwa sio wa hivi. Sema ule mwili ulimchosha, anadai ulimchosha sana kufanya kwenda kwenye akienda kule kwenye kushoot video zao zile movie ilikuwa inamchukua anateseka sometimes, anaona kama vile ni kunyanyasika. Sasa mwili ni wa kwangu, naweza kuwa navyotaka, ndo akaamua kufanya surgery akapunguza hizo nyama nyama, mpaka leo hii tunamuona WEMA Sepetu ashakuwa kimodo. Licha kuwa watu wanamcheka, lakini kuna watu ambao tunapenda mili kama hizo tunapenda bidada anakuwa mwembamba, tunapenda mwanamke ambaye ni easy to carry, yani portable. Lakini sasa wengine wanaopenda zile nyama nyama nyingi ndio watasema kwamba WEMA Sepetu kashaishiwa, hana uzuri wowote, ila bado ni mzuri. Ndio maana kina Whozu wameweza kudata na wamemfuata, licha kuwa miaka ni mingi anayo, bado kuna watu wanampenda WEMA Sepetu, bado kuna watu wanamlilia WEMA Sepetu. Wasema kwamba jamani, kawema kashakuwa kembamba mno, yani akavutii kabisa. Cheki kalivyobebwa jamani, huyo jamaa, yani kamebebwa chap mara moja kakapandishwa juu, yani kukapeleka geto ni mapema sana haka. Kama kukapeleka geto kwa WEMA Sepetu ni dakika zilo tumeshakafikisha geto na mambo yanaenda kuwa burudani kule. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini nami nitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi naomba sasa kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata taarifa zetu ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye itakuwa alama kengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification. Kila tunapopostia wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kerry na kazi yangu mimi ni kusogezea update zote za mastaa wetu kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.